Wadada, wadada, wadada nawaita tena. Mume wa mtu sumu, sio tu mke wa mtu. Mume wa mtu te, mume wa mtu bastola, mume wa mtu rungu, utachapwa. Ni roho kuangalia mdada yule akiwa anavyobakwa. Wadada, sawa, tunahongwa sana, wanatoa sana waume za watu, wanatunyenyekea sana, wanatubembeleza sana, wanatuweka mjini, lakini kuwa na step dada. Dada, kuwa na step. Yaani kiukweli, yaani hivyo unaangalia kitu hadi unasisimka. Yaani una imagine ungekuwa ni wewe. Yaani hapo unaona wadada wenye waume za watu roho zimewatetemeka hivi. Ni kweli hajafanya kitu sahihi. Mimi si support kabisa, yani ni unyama, ni kuna adhabu nyingi lakini sio adhabu kama hii. Lakini watu tuchukue masomo. Tuchukue masomo jamani. Jamani, mdada anaomba maji ya mpi. Nyie, chaneni na waume za watu na wake za watu. Japokuwa cha peke yako kaburi, lakini kaburi hilo utaliona. Utaingia kwenye kaburi na utamuacha huyo ambaye unasema cha peke yako kaburi. Ila nyie watu, kuna wanawake wana roho ngumu kabisa, nendeni wanne. Wewe mama ana roho ngumu, yaani wa kunyongwa hadharani. Anisamee, mko sheria inisamee, lakini mumwangalie kwa mara nyingine. Lile sio jambo la kawaida. Hata kama amefanya kosa kiasi gani, sio jambo la kawaida lile. Shukrani. Mume wa mtu jeneza. Sema cha pekee kaburini utaingia wewe.